Naomba nizungumze jambo fupi kwa ajili ya kulitambulisha kanisa la Waadventista wa Sabato. Ninafanya hivi kwa sababu tumekutana hapa watu wa dini mbalimbali, kama ambavyo leo asubuhi tumeambiwa kuna watu wa jamii, kuna dini za kijamii. Ni muhimu basi tunapokuwa tumekutana namna hii kufahamiana kwa usahihi zaidi. Ninatambulisha kanisa kwa uhalisia wake katika kipindi hiki kwa sababu kiukweli usipojisemea wewe mwenyewe, ukajitambulisha wewe mwenyewe, ukangoja mwingine akutambulishe, anaweza kukutambulisha ndivyo sivyo. Katika jamii hii tunayoishi, nazungumzia jamii ya Wakristo. Tupo wa madhehebu mengi sana. Madhehebu ya Wakristo yako mengi. Ukienda kwenye mtandao wa Google ukasearch idadi ya madhehebu ya Wakristo utapata zaidi ya 30,000 makubwa. Lakini pamoja na hayo makubwa yana vitawi vingi vingi vingi. Sasa katika aina hiyo ya wingi wa madhehebu ni vizuri kukuwa na identity inayoeleweka kwa usahihi katika jamii. Wale ambao ni waumini wa madhehebu ya Kikristo, sisi tunaitwa Waadventista wa Sabato. Na kwa sababu jina hili Waadventista wa Sabato linakuwa refu kulitamka, hivyo watu huchukua njia ya mkato wakajitambulisha ama wakalitambulisha kanisa kama kanisa la Wasabato. Kwa hiyo neno Sabato huchukua nafasi kubwa sana kutamkwa. Wasabato, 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 kila kona. Hata huu mradi mahala hapa panajulikana Sabato. Watu wakija kuchota maji hapa husema tunakwenda kuchota maji Sabato. Na kwa sababu hiyo neno Sabato limeenda mbele zaidi, na hivyo kwa sababu Sabato ni siku, hawa watu wanafahamika kama watu wa Sabato siku. Kwa hiyo hawa ni watu wa siku, na kwa maana hiyo hawa wanaabudu siku. Kwa hiyo Mungu wao hawa ni siku ya Sabato, na ndivyo hivyo watu hutuita hivyo. Hawa bana ni dini ya siku. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo ni vizuri tunapopata nafasi sisi nasi kusema uhalisia wetu. Kwa sababu ya Sabato, wale Wakristo ambao wanasoma Biblia, wakiangalia Biblia wanakuta kwamba Biblia inaonyesha Yesu alikuwa na mgogoro na watunza Sabato Wayahudi. Na hivyo inaaminika kwa wale Wakristo wanaamini kwamba Wayahudi ambao walikuwa ni watunza Sabato, hawa nao walikuwa ni Wasabato, na Wayahudi Wakristo tunaamini kwamba Yesu alikufa msalabani. Kwa hiyo Wayahudi ndio walisababisha Yesu akafa msalabani, hawa watu wa Sabato. Kwa hiyo hawa wa Sabato ndio walimuua Yesu. Mimi awali hapo sikuwa Mwadventista wa Sabato. Hivyo tuliambiwa kwamba hawa wa Sabato ni wale ambao Yesu alikuwa nao mgogoro na walimuua kwa sababu ya Sabato. Na kwa maana hiyo watu wengi wanatuondoa katika kundi la Wakristo wakidhani kwamba hawa sio Wakristo, kwa sababu hata hivyo Kristo wao ndio walimsulubisha. Kwa hiyo ni vizuri tunapokutana namna hii tujitambulishe kwa uwazi. Sasa kanisa letu linaitwa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Hili jambo linachukua maana kubwa sana ya kanisa letu. Neno Waadventista sio neno la Kiswahili, ni neno tulilotohoa kwa Waingereza. Kwa hiyo Waadventista maana yake ni watu wanaomngoja Kristo arudi mara ya pili kuwachukua kwenda mbinguni. Ndio maana yake kwa ufupi. Lakini kuna neno Sabato, maana yake ni kwamba Mungu alitoa maagizo yanayojulikana kama amri 10, na katikati ya maagizo hayo ilipo agizo moja katika amri ya 4 inayosema Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo neno hili Sabato linasimama mbadala wa amri 10 za Mungu, kwamba hawa ni watu wanaomngoja Kristo arudi mara ya pili kuwachukua kwenda mbinguni, na ikiwa wanamngoja Kristo, kwa hiyo wanamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wako tayari kumngoja awapeleke katika makao aliyoahidi, kama ambavyo tumesomewa leo katika kitabu cha Yohana sura ya 14, Yesu alipowaambia wanafunzi wake akisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, naenda kuandalia mahali, na kisha nikiwaandalia nitarudi niwachukue, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo hilo likawa ni tumaini la kurudi kwa Yesu. Tunamngoja kwa sababu aliahidi hivyo, na ikiwa tunamngoja Yesu hivyo, tunamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo, hilo limechukua kama utambulisho wetu. Na kwa nini Sabato? Kwa sababu tunatunza maagizo ambayo Bwana aliagiza. Sasa katika Biblia hili jambo la kurudi kwa Yesu Kristo limekuwa ndio taraja ya Wakristo wote katika zama zote za toka Yesu alipopaa kwenda mbinguni. Akiwa katika mlima wa Mizeituni akiangana na wanafunzi wake, wakati anapaa kwenda mbinguni, walikuwepo pale wanamwangalia, na alipokuwa amepotea mawinguni, malaika walitokea wakawaambia, ninyi watu wa Galilaya, kwa nini mnamtazama huyu Yesu anayeondoka kwenda zake mbinguni? Akawaambia kwamba huyu Yesu mliyemuona akichukuliwa kwenda zake mbinguni atarudi tena vivyo hivyo kama mlivyomuona. Kwa hiyo ina maana kutokea hapo wale wanaomwamini Yesu, ikiwa wewe unamwamini Yesu, taraja la kurudi kwa Yesu linakuwa ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu tumeambiwa hivyo. Na kwa maana hiyo, Paulo katika kitabu cha Tito 2 aya 13, hili taraja la kurudi kwa Yesu mara ya pili analiita ni tumaini lenye baraka. Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya kuwepo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo zama zote watakatifu wa Bwana wameamini kwamba Yesu anarudi karibu kutuchukua kwenda mbinguni. Paulo alianza kuwaonya watu wa Thesalonika ambao tayari walikuwa wameshaanza kutaharuki. Anawaambia kwamba mbona mnashutushwa kwa waraka kana kwamba umetoka kwetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuweko. Haiji isipokuwa kwanza ufunuliwe ukengeufu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anatazama kwamba siku ya Bwana ingeenda mbali sana na mambo yangetokea hapa duniani na watu wakasahau tumaini la kurudi kwa Yesu. Hivyo Waadventista wa Sabato tunasimama kama Wakristo ambao wamekuwa na imani hii ya Kristo aliyotoa taraja la kurudi kwa Yesu. Tunafahamu hapa katikati taraja lilipotea baada ya zama za giza kuingia, kama ambavyo wale wanaofuatilia historia ya kanisa wanavyofahamu. Ilifika mahala taraja la kurudi kwa Yesu Kristo likapotea baada ya watu kuwa hawasomi maandiko matakatifu. Lakini baadaye walibaki watu wachache ambao walilifufua tumaini hili, na kwa mujibu wa maandiko wanaitwa watu wachache waliosalia wa siku za mwisho. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita na wazao wake waliosalia. Mwanamke ni kanisa la Mungu. Wazao waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kumbe Biblia inatuambia kwamba pamoja na taraja hili kupotea, lazima kutabaki watu ambao wanalishikilia taraja hili na kuwatangazia ulimwengu kwamba Yesu anarudi tena mara ya pili kutuchukua kwenda mbinguni. Hao wanaitwa ni watu waliosalia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa Kwa hiyo katika dunia siku zote watakuwepo watu ambao wanatunza maagizo ya Mungu kama alivyoagiza na wanawaandaa watu kwa kurudi kwa Kristo mara ya pili. Sasa Qur'ani pia inakubaliana na dhana hiyo ya watu fulani waliosalia ambao wanadumu kuwa waaminifu kuzitunza amri za Mungu mpaka Kristo ajapo na kuandaa watu kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Katika Qur'ani sura ya 3 inaitwa Suratul Al-Imran aya ya 187, Qur'ani inasema hivi: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, na pale Mwenyezi Mungu alipofunga ahadi na wale waliopewa kitabu, anawaambia latubayyinunahu linnasi, lazima mutakibainisha kwa watu hicho kitabu. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba amefunga ahadi na watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni Wakristo, na kwamba amewapa kitabu wakihifadhi, wawabainishie watu. Fanabadhuhu, wao watu wa kitabu wakaacha kukibainisha kwa watu, wakakitupa nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan kariran, na badala yake wakanunua kwa kitabu hicho thamani ya kitu duni. Fabitha ma yashtaruna, na hicho kitu walichokinunua ni kiovu na ni kidhaifu. Hii ni sawa kwa sababu historia ya ulimwengu inatuambia kwamba watu waliacha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwatayarisha watu kwa kurudi kwake. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kweli watu wa kitabu wameficha kitabu cha Mwenyezi Mungu nyuma ya migongo yao, wameacha kukisoma, wamenunua kwacho thamani ya vitu duni, lakini sio wote waliofanya jambo hilo. Akamwambia katika Qur'ani hiyo hiyo Suratul Al-Imran sura ya 3 aya ya 113, akamweleza tena akimwambia, Mwenyezi Mungu akamfunulia mtume katika sura ya 3 aya ya 113 na kuendelea, inasema hivi kwamba hawakuwa wote waliofanya hilo jambo. Wapo masalia, wapo watu wachache waliosalia ambao wamedumu kuwa waaminifu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu wanacho, hawajakificha. Anasema laisu sawaan, hao wote si sawa. Min ahli kitabi, miongoni mwa watu wa kitabu, umatun qaimatun, upo umatu uliosimama barabara. Yatiruna ayati llahi ana laili, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu wakati wa usiku. Wahumu yasjuduna, nao wanasjuduna. Yuminuna billahi wal yaumil akhir, wanamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'rufi, na wanaamurisha yaliyo heri. Wayanhauna almunkari, na kuzuia, wanakataza mambo mabaya. Kwa hiyo hawa watu wa kitabu waliosalia, sifa yao ni kwamba wanakataza mambo mabaya, wanaamrisha yaliyo mema. Maana yake ni kwamba wanatunza amri za Mungu, ndio zinazokataza mambo mabaya na kuamrisha yaliyo mema. Anaendelea Mwenyezi Mungu kumbainishia mtume, wayusariuna fil khairati, na wanafanya haraka, wanakimbia haraka kuyatekeleza yale yaliyo ya heri, yaliyo matendo mema. Sifa ya hawa watu, wanatekeleza yaliyo matendo mema, wanafanya haraka kutekeleza yaliyo matendo mema. Na kama ambavyo mmeona miradi hii inayoanzishwa, sadaka hizi zinazotolewa ni kwa ajili ya yale matendo mema, kwa sababu vitabu vitakatifu vinawabainisha hawa watu kwamba wao sifa yao ni kukimbilia kutenda mambo mema, na ndio maana hata wanachangia na ujenzi wa hospitali. Wanasema waulaika minal salihina, na hao ndio miongoni mwa watendao mema. Wama yafaruna min alkhairi, na heri yoyote wanayofanya, falan yakfaruhu, Hawatanyima. Wallahu aliman min mutakin, na Mwenyezi Mungu anawajua wale watendao mema. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, wapo watu waliotamkwa kwamba wamesalia na wanaamurisha mema, wanakataza mabaya, na sifa zao ndio hizo, wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamini siku ya mwisho. Yuminuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Maana yake nini? Ndio maana jina letu peke yake, jina la Waadventista wa Sabato linasema kwamba ni watu wanaomngoja Yesu arudi. Leo tumeambiwa kwamba kurudi kwa Yesu ni dalili ya kiama kwamba kinatukaribia, ni siku ya mwisho, na kwamba tunaamini kwamba Yesu atarudi mara ya pili kuanzisha hukumu hapa duniani. Na hivyo lazima Mwenyezi Mungu iliona kwamba katika wakati fulani awanyanyue hao watu, wawatangazie ulimwengu kwamba Yesu anarudi mara ya pili, jiandaeni, acheni dhambi, Yesu atarudi kama mhukumu wa ulimwengu huu. Na kitabu cha Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 6 na 7 kikawatabiri kwamba watakuja. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya dunia, kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Wanawatangazia watu saa ya hukumu. Malaika ni yule ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanawatangazia watu wa ulimwengu kwamba jamani, acheni dhambi, jamani, jitayarisheni, Yesu atarudi, atahukumu ulimwengu huu, ulimwengu utahukumiwa, ulimwengu huu unafika mwisho. Mungu anakuja kutekeleza hukumu siku ya Yaumul Kiyama, ya kusimama na kutoa hesabu ya yale ambayo tumeyatenda. Kwa hiyo ndio kazi tunaamini kwamba tumenyanyuliwa katika wakati huu tuwatayarishe watu kwa kurudi kwa Kristo kuliko karibu sana. Kwa hiyo Mungu atakuwa na watu, na hawa watu wanaitwa Waadventista wa Sabato. Ndivyo tunavyojitambua kwamba Mungu ametuita kuandaa watu kwa kurudi kwa Kristo kuliko karibu. Kiukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sahih Bukhari anaeleza akisema kwamba ndio maana tunaamini hata Waislamu wanaamini kwamba Kristo atarudi, Yesu atarudi tena, Nabii Isa atarudi. Ni kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad imeeleza hivyo, Sahih Bukhari. Na hii ni hadithi ya Abu Huraira. Anasema Mtume Muhammad anasema, la yushikanna an yunzila fikum Isa ibn Maryam, hivi karibuni atakuja kwenu Isa mwana wa Maryam, hakaman adila, atakuja kwenu kama hakimu mwadilifu. Kwa hiyo vitabu vyote vinakubaliana kwamba Nabii Isa atarudi kama hakimu mwadilifu. Na sisi tupo hapa kuambia watu kwamba Yesu anarudi kama hakimu mwadilifu. Vitabu vyote vinasema hivyo. Na sio hivyo tu. Sio hivyo tu. Yeye mwenyewe amejitangaza kwamba anakuja hivi karibuni kuhukumu ulimwengu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 aya 31, yeye mwenyewe anasema siku atakapokuja mwana wa Adamu na malaika wote, ndipo mataifa yote watakapokusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka mbuzi mkono wake wa kushoto na kondoo ataweka mkono wake wa kuume. Na kisha ataanza kutangaza hukumu yeye mwenyewe Nabii Yesu atakapokuja katika Biblia. Wapo ndipo kundi la watu litaulizwa. Atasema, atawaambia wale wa mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwingie katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa nini waondoke? Kwa nini waingie katika moto? Maana nalikuwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa uchi, hamkunivika. Unaona? Nilikuwa kifungoni, hamkuja kuniona. Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kuniona. Na hayo ndio matendo ambayo yatatusababisha tuhukumiwe, matendo ya kuwajali watu walio na shida. Na ndio maana ili tuepuke hukumu hiyo, hata na sisi tunashiriki katika matendo ya jamii.
Hii inakubalika pia vile vile hata ndani ya hadithi za Mtume. Hii iko sahihi kabisa. Soma hii afu nimalizie twende tukale. Katika hadithi takatifu, hadithi namba ya 18, hadithi takatifu inasema hivi: Inna Allaha azza wa jalla yakulu yawmul qiyamat, hakika Mwenyezi Mungu atasema siku ya kiyama, ya ibn Adama, ewe mwanadama, maridhu tu falam tauduni, nilikuwa mgonjwa lakini hukuja kuniona. Qala, atasema mwanadamu, ya Rabbi kaifa auduka wa anta rabbil alamina, ningewezaje kukutembelea nawe ni Bwana wa malimwengu? Qala, atasema Mwenyezi Mungu, ama alimta, je hukufahamu anna abdi fulanan maridha falam tauduhu, hukufahamu mja wangu fulani alikuwa mgonjwa nawe hukumtembelea. Ama alimta, je hukufahamu annaka law auduhu lawajadtani indahu, ungemtembelea mtu huyo ungenikuta mimi, kisha ungenikuta mimi pamoja naye. Kisha itasemwa tena, ya ibn Adama, ewe mwanadamu, istatamtuka falam tutumni, nawe hukunilisha. Qala, atasema mwanadamu, ya Rabu kaifa uduka atuimka wa anta rabbul alamin, ningekulishaje na wewe ni Bwana wa malimwengu? Qala, atasema Bwana, ama alimta, je hukufahamu annahu astatuamka abdi fulanu, na alikuwa na njaa mgonjwa wangu fulani, falam tutiumhu, nawe hukumlisha. Ama alimta, je hukufahamu annaka lau atamtuhu, ungemlisha, lau wajatani indahu, wewe ungekuwa unanitendea mimi. Kwa hiyo kama ilivyosemwa katika Biblia ndivyo ilivyosema katika hadithi za Mtume. Hukumu inakuja ambapo watu watatoa hesabu za matendo yao kwa kadiri ambavyo walihusiana na jamii inayowazunguka. Na ndiyo maana sisi katika kama kanisa la Waadventista wa Sabato tunalifahamu hivi na kujishughulisha sana na huduma za jamii. ADRA wapo hapa wanajishughulisha sana na huduma za jamii, kwa sababu tunatambua mwisho wa wakati tutasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu ya yale ambayo tuliyatenda. Na hivyo katika siku hii ya mahusiano tumeona tuchukue nafasi hii kujieleza kinagaubaga, sisi ni akina nani, tunatoa huduma gani, na kusudi letu la kuwepo hapa ni nini. Tunaona Bwana ametuagiza katika nyakati hizi za mwisho lazima tutende mambo kuandaa watu kwa kurudi kwa Kristo, lakini tukitoa huduma za jamii. Bwana awabariki sana, na ninadhani baada ya kueleza hayo nimejieleza sana kwa kadri ambavyo Bwana ameniwezesha kwamba tunapotoka hapa, hata tunapoenda kula, utakuwa unakula na Waadventista wa Sabato tukiwafahamu hawa ni watu fulani na wana ajenda fulani hapa katika uso wa dunia. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu, amina. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, asante kwa sababu katika nyakati hizi za mwisho bado utatuhimiza kutangaza kwamba unarudi upesi kuhukumu ulimwengu huu. Kabla hatujapata nafasi ya kusimama katika siku ile ya hukumu, siku ya kisimamo, Baba, tusaidie kutengeneza maisha yetu, tusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako, ili tutakapotoa hesabu tutoe hesabu iliyo sahihi. Bariki watakatifu wako wote waliosikiliza ujumbe toka asubuhi ya leo, walioona matendo yaliyotendeka hapa toka asubuhi ya leo. Tusaidie kusogea karibu nawe zaidi, na tuwe tayari utakapotokea katika nyakati hizi kwa hukumu. Neema yako isalie pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.